Naam, kwa majina mimi ni Mswadi Kuswaibu maarufu Ustazi Simba, natokea Misenyi, wilaya ya Misenyi, mkoa wa Kagera. Ni mwakilishi wa mashabiki wote wa Kagera, sio Kagera timu, Kagera mkoa.
Mashabiki wa Kagera wote wa Simba.
Ya mashabiki wote wa Simba. Natokea hapa, tulikuwa Tabora juzi tukafanya jambo letu. Sasa tukasema tusiishie Tabora, twende hadi Babati mkoani Manyara tuweze kusawazisha Fountain Gate tuwaweke sawa. Na sisi hatufanyi uonevu. Jana kuna mtu alishinda sijui goli ngapi zile za ajabu ajabu. Alimpata kibonde waka akampitia goli 6. Sasa sisi bana, jambo letu ni moja. Tumekuja hapa Manyara kuchukua pointi 3 za msingi ili tuendelee kuongoza. Tuendelee kuongoza vizuri. Sasa hivi tunaongozwa kwa dakika, tunaongozwa muda huu
Wewe ni mmoja wa wale mashabiki ambao wanazunguka nchi nzima na timu.
nchi nzima bila kusita, bila kukoma kwenye, yani kila mkoa na kuwepo na nashuhudia mechi na Tabora tufanya jambo letu, mliliona nafikiri kwenye TV hata kama ukufika kule wewe. Sasa leo tukasema twende sasa Manyara tuweke sapota ile ya nguvu, tuweze kuchukua pointi zetu za msingi, tuongoze kundi, tuongoze ligi inavyoendelea.
Sawa sawa. Tangu umekuja Babati, umekuja kwa ajili ya Simba, kuja kushangilia kwenye mchezo wa leo, lakini umeshawahi kufika Babati?
Ndo mara ya kwa hii ni mara ya pili, ila mara ya kwanza nilikuja kibiashara. Sasa mara ya pili ndio nimekuja kimchezo.
Umeonaje mji wa Babati, watu wake, namna walivyopokelewa mpaka siku ya leo kuelekea kwenye mchezo wenyewe?
Kwa kweli baada ya kuuliza uliza nikaambiwa kumbe hapa ni jirani na Tanga. Ukarimu ulioko hapa ni kama vile Tanga. Kwa kweli ni watu wakarimu sana, ni mji mzuri, umependeza, umepangwa vizuri, tumeenjoy. Na ambao hawajaweza kufika mkoa wa Manyara, Babati hapa wajitahidi kufika, ni pazuri. Watu wa Manyara ni wakarimu sana. Ni wakarimu sana na mazingira ni mazuri, pametoka vizuri. Na uwanja uko vizuri, pichi iko safi, uwanja uko sawa. Watu wao wa Manyara kweli ni wakarimu sana. Nimewapenda kama vile Tanga yani.
Umetamba kwamba leo pia mnakwenda kuchukua pointi 3 dhidi ya Fountain. Kwa nini una imani kwamba unaweza kushinda angalau mpira wakati mpira wanasema ni dakika 90? Kwa nini wewe una imani kwamba lazima ushinde mchezo wa leo?
Imani nilionayo ni kwa kikosi kilivyo. Ukiangalia kutoka goalkeeper Spiderman Kamara ni hatari sana. Fountain Gate ana mtu wa kufunga kwa goalkeeper huyu hayupo. Ukisogea mbele kidogo hapa namba 2 namba 3 Shamari Kapombe Shabalala. Shamaloni amejirekebisha, makosa hana sasa hivi. Ukienda hapo Hamza kazaliwa, yani huyu si mtoto ametokea wapi huyu? Si Ubelgiji, England, hata sielewi. Ukisonga kule mbele sasa ni balaa. Ila kabla hujaenda mbele katikati hapa kuna mkata umeme. Huyu mtoto ni hatari sana. Kagoma anagomora kweli kweli. Sasa ukienda kwa Mpanzu kule mbele, akichukua mpira ana kumnyang'anya. Ateba funga funga. Kibu Denis naona ana majeraha kidogo. Hata uweza kuingia kwenye mchezo ninavyoona. Na jana akupasha. Lakini kama hivyo ndivyo mna Ateba. Sasa leo Chasambi anaweza kaanza, mziki upo. Ndio uhakika wangu. Kikosi ni kigumu sana na ni kizuri sana.
Nimeona mashabiki wengine wa Yanga wamekuja kwenye mchezo na wenyewe wamesema kwamba watakuwa upande wa Fountain. Inaweza ikaongeza pressure kiasi gani kwa wenyewe?
Haiongezi pressure yoyote kwa sababu sisi Tanzania tunajua hata muende Katavi, hata tuende Kagera huko kwetu, hata tuende Tanga, hata tuende juzi tulikuwa Tabora, ukifika uwanjani jezi zinazouzwa pale ni za Simba na Yanga. Kwa maana utaratibu wa timu hizi nyingine hazijawa na uwezo wa kujitegemea labda. Kwa sababu ukiangalia hata uwanjani hapa, ukizunguka uwanja mzima, uweze kuona jezi ya Fountain Gate hata moja inayouzwa. Ni Simba na Yanga, Simba na Yanga, kidogo Azam. Sasa ili sisi tunajua na hatunaga vita na mashabiki wa Yanga tunapokuwa kwenye mechi yetu. Tunapenda wawepo ili mechi iwe na mshike mshike. Na nimeambiwa hapa Manyara inaonekana mashabiki wa Yanga wanaweza kawa wengi. Nilivyoambiwa tu, ila sijaona. Lakini nimeenda kule gate na wanapoingia mzunguko nimeona Simba wako wengi sasa wanaoingia uwanjani. Sasa haiwezi kuwa changamoto kwetu. Na tunapenda mashabiki wa Yanga waingie ili tuweze kupata upinzani wa kushangilia mpira leo hapa Manyara.
Kwa utabiri wako unahisi mnaweza mkashinda ngapi leo?
Utabiri wetu pale, hawa vijana hatuwezi kuwaonea sana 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 sana, ila tupungui goli 3. Akiwepo Ateba pale bila penati, kwa ujuzi wake, kwa ujanja wake goli lipo na sio moja mbili pale kwa Ateba. Na leo Mpanzu inawezekana uwanja huu nilivyo na pitch akafungua mguu wake kwenye ligi.
Sasa kwa kumalizia, umepita maeneo mengi kwenye timu tofauti tofauti, umetoka Tabora na maeneo mengine. Hapa pia Fountain wana mashabiki wao.
Hamasa mashabiki wa Fountain umeonaje kulinganisha na mashabiki wa timu zingine ambazo hazina ukubwa huo kama Simba na Yanga?
Mashabiki wa Fountain Gate wata sio wa kujigamba gamba sana kama tulipokuwa Tabora, na inawezekana tukiwachapa, yani tutawachapa kwa kuwahurumia. Hawana majigambo mengi, ila tulipokuwa Tabora kule wanaongea wale, msemaji wao, mashabiki wa Tabora wale wanaongea sana, ila wa hapa wanajua mpira, wanajua Simba ni timu kubwa, iko shirikisho kule, inafanya vizuri, imeongoza kundi na bado imeshiriki robo finali zaidi ya mara 5 mfululizo. Kwa hiyo wana heshima. Mashabiki wa hapa wana heshima. Sasa sisi tutawafunga kwa sababu tunahitaji kuongoza ligi. Hatutawaonea. Tutawafunga, tunataka kuongoza ligi tu, ndio hilo. Lakini hawana majigambo mengi. Ni wastaarabu. Asante sana. Asante sana.